Msiba wa marehemu Khatibu Said Haji ni msiba mkubwa sana. Ni msiba si kwa watu wa jimbo la Micheweni au watu wa kijijini kwake Shumba au watu wa jimbo lake la Konde. Ni msiba kwa Watanzania wote, kwa sababu marehemu Khatibu Said Haji amekuwa mbunge kwenye chama kilichopita, chama chake cha zamani cha CUF, amekuwa mbunge miaka 10 na baadaye amehamia ACT, na baada ya kuwa ACT amechaguliwa kwa mbunge. Kwa hivyo ni mbunge mzoefu katika bunge la Jamhuri ya Muungano, ni mbunge ambaye amekuwa na michango mizito katika Jamhuri ya Muungano, ni mbunge ambaye alikuwa hoja zake au michango yake inagusa jamii, ni mbunge aliyejipambanua kama ni mtetezi wa haki na kutetezea kwa watu mbalimbali ambao wanaona haki zao zinakandamizwa. Na tumemuona jinsi gani alivyokuwa akichukua muda wake kuwatetea mashehe wa UAMSHO ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo amekuwa ni mbunge mwenye mashirikiano na wabunge wenzake. Amekuwa kwetu sisi, amekuwa kama ni kiongozi mzalendo katika chama chetu sisi, kwa sababu ofisi ya uratibu iliyokuweko Gombani Chake Chake Pemba ni nyumba ya marehemu Khatibu Said Haji. Amekipa chama, bale chama hapana jengo, wakakabidhi kwa chama alitumia. Kwa hivyo ni jengo ambalo linalotumika mpaka hivi sasa, ni jengo lake binafsi kabisa. Kwa hivyo huu unaonekana vipi ni mchango wake. Amekuwa na mashirikiano na serikali na wabunge wenzake wa Chama cha Mapinduzi, hata na serikali ya Jamhuri, serikali ya Zanzibar na watu wote. Kwa hivyo leo tumefika hapa kumzika mwenzetu kwa msiba mkubwa mno sana. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi, amin, amsamehe makosa yake, atupe subra sote wana ACT, atupe subra sote Wazanzibari na Watanzania, na tunatoa pole kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo, watu wa jimbo lake la Konde, wazee wake wa Shumba, na tunampa mkono wa pole Spika wa Baraza la Wawakilishi, tunampa pole kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na tunampa pole makamu wa kwanza rais na rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri, kama tumempoteza kiongozi mpambanaji mwaminifu. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Amin.